Kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
He says, I did not come to save the just, but the sinners.
Nakaa mimi kwa moyo uliotubu na kunyenyekea.
I abide in a repentant heart and a humble spirit.
Jaliwa moyoni kutubu na kunyenyekea.
Be enabled to repent and humble yourself.
Kama uliishi ukilaumu watu, geuza kidole, sema shida zangu ni maovu yangu Bwana nisamehe,
If you lived blaming people, turn the finger. Say my problems are caused by iniquities. Lord, forgive me.
ni maovu yangu Bwana nisamehe.
It is my wickedness, Lord, forgive me.
Yuko tayari leo akusamehe, yuko tayari leo akusamehe.
I'm ready to forgive, be forgiven. I'm ready to forgive you.
Tunapoenda kumwomba Mungu, kila mtu kwa kinywa chake mwambie Bwana nisamehe shida zangu, kukosa amani nyumbani mwangu, nimelaumu mume wangu, nimelaumu mke wangu, nimelaumu wakazawana, nimelaumu wake wenzangu, nimelaumu mashemegi, nimelaumu bosi kazini.
When you go to pray unto the Lord by your mouth, say, the Lord forgive me my problems, my lack of peace in my home. I've blamed my husband. I've blamed my wife. I've blamed the daughter-in-laws. I've blamed my co-wives. I've blamed the in-laws. I've blamed the boss at work.
Ni dhambi zangu Bwana nisamehe, uniokoe, mimi ni mwenye dhambi.
It is my sin, Lord, forgive me and save me. I am a sinner.
Yesu nisamehe, nimekuzuia siku nyingi, mlango wangu nimeufunga kwa kutokubali mimi ni mwenye dhambi.
Jesus, forgive me. I've hindered you many days. I've shut my door by not accepting I'm a sinner.
Mimi hapa ni mwenye dhambi, unisamehe usiku wa leo Bwana, uniokoe.
But I am a sinner. Forgive me this evening. Lord, save me.
Hebu kila mmoja muombe Bwana msamaha kwa kinywa chake.
Let's pray unto the Lord. By your own mouth.
Wewe mwenyewe unajua njia zako na maovu yako.
You know yourself. Your ways and your wickedness.
Mwambie Bwana, niko hapa, niokoe, niokoe Baba.
Tell the Lord, I am here. Save me.
Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru, ninakutukuza. Okoa watu wako Baba. Mungu wa Baba missionary, semee kila anayekujia kwa kinywa chake Bwana Yesu. Wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi Bwana, si wenye haki. Ulikuja Bwana kuokoa wenye dhambi, si wenye haki. Ni asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ni asante Bwana, nakushukuru. Semee watu wako Baba, semee watu wako Bwana Yesu, semee watu wako Bwana Yesu, semee watu wako Bwana Yesu, semee watu wako Bwana Yesu. Asante Baba, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Baba. Semee watu wako Bwana, hukuja bali ulikuja kuokoa wenye dhambi. Nakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana, tukushukuru mchungaji. Thank you Jesus. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Okoa Baba watu wako Mungu wa missionary. Yesu ulikuja kuokoa wenye dhambi, si wenye haki. Ulikuja Bwana kuokoa wenye dhambi, si wenye haki. Samehe, samehe, uokoe watu wako Bwana. Asante Bwana, tukushukuru mchungaji. Asante Baba, nakushukuru mchungaji mwema. Ni asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Samehe Bwana watu wako na okoe jioni ya leo. Nakushukuru Baba. Asante. Ni asante Baba, nakushukuru. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Samehe.
Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Nakushukuru Baba, asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante, nakushukuru. Hivyo tumefunga macho, asante Bwana Yesu. Hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho.
As we have closed our eyes, as we close our eyes, provided you've accepted,
Maadamu umekubali, kama umeishi shida ulionayo na laumu mkeo, viungo havina amani wala mumeo, na umekubali ni dhambi zangu
if you are blaming your wife for the problems you have, your wife do not have peace, you are blaming your husband, and you have accepted it's your sins
tangu ujana wako.
from your youthhood.
Mwili huo uliupeleka kwa zinaa, si kwa sababu ya mkeo, kubali uovu wako.
You took your body to immorality not because of your wife, accept it's your iniquity.